Watu wanne waliokuwa wakisafiri kwa kutumia pikipiki aina ya Hajo ambayo haina namba za usajili iliyokuwa ikiendeshwa na Hamza Mohamed, mkulima mkazi wa kijiji cha Mtongwele, akiwa amepakia abiria watatu: Haris Mohamed, mkazi wa kijiji cha Mdamlole, Azizi Selemani, mkulima mkazi wa kijiji cha Mtongwele, Simon Madenge, mkulima na mkazi wa kijiji cha Meta, wakitokea kijiji cha Mtongwele wilaya ya Newala kwenda wilaya ya Nachingwea mashambani, walifariki dunia baada ya dereva wa pikipiki hiyo kuendesha pikipiki hiyo akiwa katika mwendo kasi kuacha barabara, kugonga gema lililopo katika safu ya milima Miyuyu na kusababisha vifo. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa mwendesha pikipiki kuendesha kwa mwendo kasi kulikopelekea kushindwa kuimudu pikipiki hiyo kwenye eneo la mteremko mkali na kona, hatimaye kugonga gema na kusababisha vifo. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya Mission Ndanda Masasi kwa uchunguzi na taratibu nyingine. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linamtafuta Ali Geukwa kwa tuhuma za mauaji ya Fatuma Chionda, mkulima mkazi wa kijiji cha Nangomba. Mtuhumiwa alitekeleza tukio hilo tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka huu na kutoweka kusikojulikana. Chanzo cha mauaji ni wivu wa kimapenzi wa muda mrefu. Jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linaendelea na utoaji wa elimu ya usalama barabarani kupitia redio na televisheni mbalimbali ili kuweza pia kusisitiza wananchi kuiweka kwenye vitendo elimu hiyo ili kupunguza madhara ambayo yanaweza kuepukika. Imetolewa na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.